Nikikwambia kila zawadi sio ya kupokea, unaweza ukanijibu kwa kuniambia kwa dhihaka kwamba usiniamulie maisha. Lakini sio kila zawadi ambayo unapewa na mtu yoyote, hata wa karibu yako, basi inaweza ikawa salama kwa ajili yako. Unajua shida sio yule mtu anayekupa ile zawadi. Shida sio yule mtu ambaye anakupa kile kitu. Shida ni ufahamu wa yule mtu juu ya kile kitu. Unaweza ukapita mjini ukaona kacha, ukaipenda, bila kuwa na ufahamu wa ulimwengu wa roho, ukaichukua ukasema ngoja nimnunulie mtu fulani kama zawadi. Kuna siku moja watu wengi waliwahi kuja kwenye inbox wakanieleza kuhusiana na kacha ambazo waliwahi kununuliwa na wapenzi wao, na zile kacha zikaanza kuwa nzito mkononi, mara mkono unakuwa unawasha na vitu kama hivyo, akivivua anakuwa sawa, kichwa kinapona, anakuwa sawa kabisa. Sasa tatizo ni nini? Yule anayekupa sio kwamba anaweza kuwa na nia mbaya. Sio kila anayekupa anaweza kuwa na nia mbaya, lakini vile vile sio kila anayekupa zawadi anaweza pia akawa na nia nzuri. Muda mwingine anaweza asiwe na ufahamu wa kutosha kuhusiana na ulimwengu wa roho. Sasa hapa ngoja nikueleweshe kitu kimoja, labda kitakufanya akili yako ifunguke. Katika karne ya 20 huko Japan, eneo moja ambalo lilijulikana kama Hokkaido, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni wa umri mdogo mdogo tu, ni kijana mdogo, alijulikana kwa jina la Eikichi Suzuki. Huyu dogo alikuwa anapita mjini, akaona kamdoli kamoja ambao kalikuwa ni kazuri sana. Aka kamdoli kalikuwa kana nywele ndefu, afu kalikuwa kamevalia mavazi fulani ya asili ya kimono. Sasa alivyokaona akakapenda, akakafananisha vishavu vyake na mdogo wake aliyeko nyumbani. Huyu mdogo wake alikuwa anaitwa Okiku. Alivyomnunua yule mdoli akampeleka nyumbani, akamkabidhi mdogo wake. Mdogo wake ghafla tu alivyomuona alimpenda sana kupita kiasi, upendo zaidi ya ule wa kibinadamu, upendo zaidi ya ule wa mtoto kwa mdoli ama kwa matoi kama hayo. Hichi ni kisa cha kweli. Haikupita muda sana, yule dogo alifariki ghafla. Aliugua homa, kichwa kikamuuma, akafariki ghafla. Na mimi ninavyoamini kwenye ulimwengu wa roho, hakuna ugonjwa unaoitwa kichwa. Kichwa sio ugonjwa, kichwa ni alarm tu ambayo inapiga kuashiria kuna kitu ndani ya mwili hakiko sawa, kuashiria kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho hakiko sawa, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nguvu zako za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio kichwa kinaanza kuuma. Sasa nisikilize, aidha umekubaliana na mimi au hujakubaliana na mimi. Alipopoteza maisha, wale ndugu zake wanafahamu wa Asia kuna eneo wanapopoteza mtu ama mtu anapofariki kwenye familia, panakuwa ni kama ni kimeza, alafu kile kimeza pale juu wanaweka mishumaa, wanaweka udi, wanaweka manemane, wanaweka uvumba, unakuwa unafukiza harufu nzuri. Alafu pale juu wanaweka picha ya mpendwa wao, pale chini wanaweka majivu. Wakamchukua na yule mdoli kwa sababu alimpenda sana, Okiku alimpenda sana, wakamweka pale. Ukumbuke mdoli huyu ni ile zawadi. Baada ya muda kufika, yule mdoli alikuwa na nywele fupi, lakini baada ya muda kupita, unaambiwa nywele za yule mdoli zilianza kuongezeka. Mkumbuke kwamba Okiku alikuwa na nywele ndefu zinazofika mabegani na yule mdoli wake alikuwa na nywele fupi zinazofika usawa wa chini ya masikio. Lakini baada ya muda kumweka yule mdoli kwenye eneo lile la mazishi, yule mdoli nywele zake zilianza kuongezeka, zilianza kuongezeka na kuwa ndefu mpaka usawa wa mabegani. Sasa wale wanaofahamu ule mdoli wakaanza kugundua kwamba huu mdoli tuliuweka hapa, nywele zilikuwa ni fupi, imekuwaje nywele zikakua? Na mnafahamu kwamba kitu chochote kilicho hai kina sifa ya kukua na kuongezeka, lakini mdoli sio kiumbe hai, lakini inakuwaje kiwe na sifa ya kukua, kiwe na sifa ya kukuza nywele? Wakakata sehemu ya nywele zile wakapeleka kwa mtaalamu. Mtaalamu akawaambia kwamba nafsi ya binti yenu imefungwa, ipo ndani ya yule mdoli. Yaani alipofariki ile nafsi iliingia ndani ya yule mdoli. Ina make sense? Fikiria mara ya pili. Lakini kumbuka ile ni zawadi tu na kutoka kwa kaka yake, na kaka yake hana ufahamu juu ya mambo ya rohoni. Zile nywele zilivyokatwa na sampo yake kupelekwa maabara, sasa kisayansi, wakaona waingie kisayansi. Unaambiwa zile nywele zilikutwa na sifa ya mtu ambaye yupo hai, yaani sifa ya mwanadamu wa kawaida, sio mdoli. Mnafahamu kwamba midoli inapotengenezwa inaikiwa nywele zenye asili ya plastic, lakini mdoli ule ulikutwa ukiwa na nywele za binadamu, nywele za mtu kabisa. Sasa nini ambacho kinatokea hapa? Unaambiwa kila wakikata zile nywele zinaongezeka, kila wakikata zile nywele zinaongezeka, mpaka ilipofika eneo ikabidi wahame na mji, yule mdoli wampeleke kwenye hekalu ambalo huko kwenye hilo hekalu kulikuwa na watawa ambao wanapambana na mapepo. Wakamweka pale yule mdoli, wamepambana naye, lakini hakuna kilichotokea. Nywele zinaendelea kukua, kazi yao ni kuzikata tu, kuzikata tu, zinaendelea kukua. Sasa stori nzima hii uliyoisikia ni stori ya kweli. Ukitaka kufahamu, nenda kwenye mtandao wowote wa kijamii unaojua, andika Okiku the Doll. Ukiandika Okiku the Doll utapata ukweli kuhusiana na hichi kisa. Lakini vyote vilianzia wapi? Vilianzia kwenye zawadi. Alipewa zawadi kama kawaida. Ukija kwa watu maarufu ambao walipoteza uhai wao, kina Bob Marley, kina nani, utakuja ugundua walipewa zawadi. Bob Marley alipewa zawadi ya viatu. Amevaa viatu akasikia kitu kimemchoma, Kazi imeisha. Kwa hiyo zawadi zinatumika kama kibebeo cha roho. Sio kama unanielewa? Na narudia tena, shida sio yule anayekupatia hiyo zawadi. Yule anayekupatia anaweza akawa na akili nzuri, anaweza akawa na nia nzuri, ufahamu mzuri. Shida inakuja kwenye ufahamu wake wa kiroho juu ya huyo mdoli, juu ya hiyo zawadi anayekupa. Inaweza ikawa kacha, inaweza ikawa kofia, inaweza ikawa viatu, inaweza ikawa vitu vya vimiminika, inaweza ikawa vitu vya kula vinavyoingia ndani ya mwili wako. Na katika zawadi ambayo ni mbaya zaidi kwa mnaonitazama hapa na mnaonitazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, ni zawadi inaingia ndani ya mwili wako. Yaani kama chakula, pesa ambayo unakula inaingia ndani ya mwili. Kitu chochote ambacho kinaingia ndani ya mwili ni the most deadliest, the most dangerous thing in this world. Kuna msemo mmoja unasema, the one who feed you controls you. Na kwenye ulimwengu wa roho ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo jihadhari sana. Zawadi yoyote sio mbaya kuipokea, zawadi za Christmas, Boxing Day, zawadi za siku za wapendanao na madude kama hao, lakini ingia kwenye ulimwengu wa roho, angalia asili na chanzo cha zawadi ile ni nini. Baada ya hapo uko huru kupokea. Watu wengi wamefanya trade, wamebadilishana nafsi zao, wameuza nafsi zao bila kujua kupitia zawadi. Ndio, nafsi inaweza ikauzwa, maisha yanaweza ikauzwa, hatma inaweza ikauzwa, kipaji kinaweza ikauzwa, maisha, uhai ulionao, afya ulionayo unaweza ukaiuza. Na kuna aina mbili za kuuza kwenye soko la ulimwengu wa roho. Aina ya kwanza ni kuuza wewe mwenyewe kwa maamuzi yako. Hii ni mikataba ya kishetani ambayo watu wanaifanya ili wapate umaarufu, wapate vyeo, wapate nguvu, utawala, wapate power, wapate nguvu, wapate ushawishi kwenye makanisa na madhabahu, kwenye platform za burudani na vitu kama hivyo. Lakini aina ya pili ni kuuzwa bila wewe kujua. Ndio hii ambayo unakuwa umepokea zawadi, alafu wenye chao wanakuja kudai, wenye chao wanakuja ukitaka. Mfumo wa kiroho upo hivi: malaika wa nuru hawapigani na malaika wa giza, kisa ni maadui. Wanapigana kwa hoja. Maana yake malaika wa giza wanapokuja kwenye maisha yako ili kukamata kilicho chao, wanaangalia, je, wewe una chao, una deni? Na chochote kile ambacho unakuwa nacho kilicho tabia isiyompendeza Mungu ni deni. Unachukua deni kutoka kwa mfalme wa giza, ni deni na lazima utalilipa. Shetani huwezi ukachukua deni kutoka kwake alafu ukabaki hivi hivi, lazima utalilipa. Ukiona kuna kitu kinakusukuma kumchukia mwenzako, hilo ni deni, lazima utalilipa. Kuchukia ni kutokutaka kumuona, na usipotaka kumuona ni kutamani kuua. Kuna watu wengi ambao mpo hapa hamuui, sio kwa sababu hamtaki, ila kwa sababu tu kuna sheria ya nchi kwamba anayeua lazima akamatwe akafungwa kifungo cha maisha. Lakini singekuwepo ungekwisha kumuua jirani yako. Na ndio maana Yesu anasema ukimshukia jirani yako umekwisha kumuua. Zawadi inaweza ikatumika kama wanaita barter trade, ukabadilishana, wakakupa chakula ukawapa uhai, wakakupa chakula ukawapa kipaji, ukawapa elimu ya wanao, ukawapa ndoa. Kuna mabinti wengi wameolewa. Nikisema wameolewa sio wameolewa wao, yani kuna watu wameolewa badala yao. Sasa sijui tuseme wameolelewa au tuiteje, lakini wengi wameshindwa kuingia kwenye ndoa. Process zote zilifanyika, mahari ikatolewa, jamaa akaja nyumbani akatangaza nia, lakini mwisho wa siku wewe ukaachwa, akaolewa mwingine kwenye nafasi yako. Kwenye majira ambayo ulitakiwa kuolewa wewe, anaolewa mtu mwingine. Kwenye majira ambayo ulitakiwa kusoma wewe, anaenda kusoma mtu mwingine. Vitu hivyo vipo na ni halisi, lakini ukija kuchunguza tatizo ni nini nyuma, unaweza ukaja kukuta zawadi. Mungu akusaidie leo hii, mahala popote unaponitazama, mahala popote unaponisikia, acha nguvu ya Mungu iingie kwenye mwili wako, ikupe nguvu ya kurejesha vyote vilivyouzwa. Usikubali tena kuuza nafsi yako. Usikubali tena iwe uliuza kwa makubaliano kwamba nipeni nguvu za kishirikina, ama nipeni nguvu za kuwa mtawala, ama nipeni nguvu za kupata pesa, mimi nitawapa damu, ama nitawapa chochote kile. Chochote ulichowahi kukifanya kikawa agano sio la Mungu kwenye maisha yako, jua ni uliuza nafsi yako, na now it is the time kurejesha. Ni muda wa kurudisha. Sasa ni muda wa kurudisha. Rudisha kile kilicho chako. Biblia inasema mtu atapata faida gani akipata vyote vya ulimwengu afu akapata hasara? Ramandoriataya.
Akapata hasara ya nafsi yake. Sio maana nielewa sasa. Wengine mmeuza karama zenu, mlikuwa mnaimba kanisani, wengine mmeuza hali yenu ya kukubalika kwa sababu ya mapenzi na mahusiano. So ulikubali uwe naye afu ukaacha huduma. Maana yake ni kama unamwambia chukua huduma, mimi nipe mapenzi, nipende, wewe mchukue Mungu wangu, chukua wokovu wangu, si ndio? Yesu anasema ukichukua mizani alafu ukaweka huku nafsi ya mtu, alafu huku ukaweka vitu vyote vya dunia vyenye uzito, magorofa, Burj Khalifa, Dubai yote ile, dhahabu zote za ulimwengu kaziweka, ukapima uzito, uzito upo kwenye nafsi ya mtu, uzito upo kwenye nafsi ya mtu, ya katandarabako, uzito upo kwenye nafsi ya mtu, uzito upo kwenye nafsi ya mtu. Na ndio maana nasema mtu atapata faida gani akipata vyote vya ulimwengu? Maana yake vyote vya ulimwengu havina thamani hata robo ukilinganisha na nafsi yako. Shetani hataki kipaji chako. Shetani hataki umaarufu wako, eti kwamba labda anakutafuta kwa sababu unajua kuimba. Shetani anajua kuimba kuliko wewe. Anajua kuhubiri kuliko wewe. Mbona kuna wanasiasa wanaongea vizuri kuliko wewe? Lakini ni kwa nini anakutafuta? Anataka nafsi. Na akipata nafsi, hasara ni ya kwako, sio ya kwake. Ndio maana unaona watu maarufu wameuza nafsi zao ili wapate Grammy Awards, wapate tuzo na vitu kama hivyo. Wengine wameuza heshima zao. Unasikia video za utupu za fulani zimevuja. Sio zimevuja, amevujisha kwa sababu ndo agano aliloingia, anauza heshima yake ili aendelee kuwa maarufu. Kwa hiyo usikubali kuuza nafsi yako kwa kupenda ama kutokupenda, kwa kujua ama kutokujua. Nafsi yako ni ya thamani. Nafsi yako ni ya thamani sana. Hakuna kwenye hii dunia kitu ambacho kinaweza kikareplace umuhimu wa mtu. Kwa hiyo usiuze nafsi yako. Na kama unanitazama, kuna namna fulani ulipokea zawadi, ghafla ukahisi kuna kitu kinaondoka ndani yako. Ukivaa uwepo wa Mungu ukitaka kushuka kwenye maisha yako, unaona unaondoka. Roho Mtakatifu anashuka then anaondoka. Hakutawali kama zamani. Ukiwa tuna hiyo zawadi, hayo mapenzi yasikusababisha ukakosa utukufu wa Mungu kwako. Yasikusababisha ukapoteza nafsi yako. Yasikusababishe. Mungu kwanza. Huo upendo unaotaka kutoka kwa watu, kabla hujauza nafsi yako, hujauza utu wako, hujauza usichana wako, hujauza uvulana wako, fikiria. Je, huo upendo Mungu hajakupa? Unasema mbona sipendwi, inabidi nijitongozeshe. No! Mungu anakupenda yeye wa kwanza. Tena anakupenda kwa upendo wa milele. Anakuuliza, mwanangu, mbona upendo unaotaka uko tayari nakupa na hutaki? Rudi kwenye uhalisia, rudi kwenye chanzo. Mungu akusaidie. Tupo 1% tu. Rudi, usiende unakwenda. Utakuwa salama, Mungu atakusaidia. Utakuwa salama, Mungu atakusaidia.